Tunaigiza.
Abasi kakangu, naomba nikuombe au nikusihi kitu. Kuna watu wawili unatakiwa ukae nao mbali, yaani tena kama yule kameramani yule, kaa nao mbali.
Kwa hiyo unamaanisha yule madam, sio?
Huyo huyo maadamu ndo namzungumzia mimi. Unakumbuka kuna siku yule bi mkubwa alikuja kulalamika, yule mama Elena,
Siku ile wakati tulikuwa tunafanya set kule kwenye mikorosho kule.
kuhusu nguo zake za ndani?
Kwenye
Yaani lile tukio lile ni la kweli.
Samani, ina maana unataka kuniambia madam kachukua zile chupi?
Yaani mimi nakwambia ule ukweli, madam atakuponza. Yaani ukiachana na matukio yote yale, I say hii ni game.
Game?
Yaani hii ni game.
Ukiwa na maana gani?
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara, tunalia,
Kuna siku nililala nikaota pale mbele pale tulipofika siku ya kwanza kabisa tukakutana pale chini.
Sure.
Nimeota yule madam, nimeota na yule kameramani yule mwingine, nimeota yupo na huyu director.
Samahani, pale kuna producer, kuna director ambaye ni Kagolo, alafu kuna yule madam.
Haswa hao hao watu watatu hao. Yaani wale walikuwa wanakogeshwa dawa, mimi ninawaota.
Da.
Unaona? Kuna matukio mengine hayaongeleki, ni ya kudhalilisha na ni ya aibu, lakini yanafanyika humu humu kambini tulipo. Yaani sisi hatujaja kushuti, sisi tumekuja kutolewa sadaka.
Sadaka?
Yaani wewe uamini usiamini, lakini zingatia kitu hiki, kaa mbali na madam.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi habari za sadaka ndo sizitaki. Sasa yaani sadaka vipi?
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara, tunalia, tunapenda.
Kuna tatizo linaendelea hapa. Kuna baadhi ya vijana katika kambi hii hawana nidhamu, tabia zao hawajiheshimu na wala hawasikii chochote wala hawasikilizani na wenzao. Neema na Sofia, kiukweli siridhishwi na mwenendo wao, siridhishwi na tabia zao, siridhishwi na mambo wanayoyafanya. Director, camera woman, jitahidini sana kukaa nao, na kama imeshindikana niambieni, mimi nitajua ninafanya nini. Mnaelewa madam? Kwa sababu hakuna jambo kubwa kama hii uwekezaji wa hii kazi. Nimeweka fedha, nimeweka hela ya kutosha. Leo hii ningechukua hela nikawapelekea wanangu huko, wangekwenda wangesoma vizuri, lakini natazama vipaji vya watoto wa watu, natazama vipaji ili nikuze vipaji. Kwa masiala masiala sitaki kwenye pesa.
Nidhamu ya watoto kama wale wapumbavu kina Neema inawezekana nikamalizana nao kimya kimya. Kwa kwanza kaeni nao, mzungumze nao. Mmenielewa?
Tumekuelewa bosi. Tunahakikisha tunaifanya kazi yako vizuri kabisa. Hatutokuharibia kazi yako. Yaani mimi na mwenzangu hapa tutashirikiana vizuri, tutaifanya kazi yako vizuri na tutakaa chini tutazungumza nao.
Okay. Na swala lile la fedha, pesa yenu baadaye tutaonana.
Ah, bosi usijali bwana, usijali.
Sawa.
Acha tupambane kwanza na hii kazi.
Ah, sawa. Getu. Nahitaji baadaye tuonane.
Tulikuja kuigiza, tunaachwa kwenye madhabahu. Wasanii kambini, mapenzi yamechacha, moyo unatafuta bega, joto la faraja.
Shoga yangu,
Niambie shoga yangu. Kwanza nimekuona hapa, najua tu kuna kitu.
na kitu cha moto
Nipe dada, nipe. Halo.
kimenikaa hapa kinanifurukuta vibaya mno.
Naona unanichelewesha.
Sasa kaa kwa kutulia.
Nimekaa dada.
Yaani naona kabisa kwa haya macho yangu mawili Producer Mbunga anatoka na madam.
We. Mbona kama siamini? Wewe unaanza kuyazua mambo wewe. Hey, nakujua shoga yangu, wewe unapenda kuyazua mambo.
Yaani nakwambiaje? Hizi ni za chini kabisa kapeti na ninazo peke yangu. Yaani hapa kote hapa peke yangu ndo ninayo hiyo kodi.
Lakini wamejuaje?
Nyuma ya mjengo kulikuwa na kikao asubuhi.
Leo
Leo hii nimemkuta huyo madam, producer, director. Wakaongea pale mipango yao ya kazi, wakapanga mara hiki kikae hapa, hiki kiende hivi, hiki kifanyike hivi, safi. Kumaliza hapo tena, yule mwenzangu na mimi ajifanya kidali director akapita kushoto. Nikamsikia producer kwa masikio yangu mawili. Oh, yetu simama. Mtoto nakwambia kajisimamisha kama unavyomuona alivyo. Niambie. Kaambia oh, baadaye tuonane. Kwanza ana ratiba ya kutoa hela.
Nani anaripa kutoa hela huyo?
Producer huyo.
Ya kumpa yule demo wake?
Uko mbali. Mbona unataka vyote kwa pupa?
Wewe si umeniletea umbea. Na kama ni umbea, shaiti unywe wa moto. Unasubiri mpaka upoe ndio unipe? Dada hakuchelewa. Ha.
Basi sijakumalizia.
Malizia shoga yangu.
Madamu akajisimamisha pale kama unavyomjua, akalinga kushoto kulia, akamwambia basi baadaye tuonane. Madam tena. Haya, poa. Hata kukaza, yani anavyotukazia sisi pale tukiwa seti. Angekaza na muda ule, ningemwona maana. Ndio maana yule jeuri sana. Ukikosea tu, fanya hivi, fanya hivi. Yani anajikuta yeye kama kashakuwa mkubwa. Kashakuwa kameramani ambaye dunia nzima inamjua. Sasa angekuwa anafanya kazi huko kwenye wakina Lamata, wakina Mtitu huko, wakina John Liver, ingekuwaje? Maji asingepita hapa kwenye kolomeo.
Unaona?
Hey, maana ukikosea kidogo tu, kaa hivi, kaa hivi, pale tu kapewa kamera. Yaani ndio ingekuwa anatugea sasa.
Hey!
Tungekoma.
Shoga yangu ubuyu ni wa moto. Lakini mimi nilikuwa najua yule anatoka na Kagoro.
Ha!
Hivi wewe yule director alivyokuwa mfupi vile, akapalamie mbegu ndefu ile, anaiwezea wapi? Hey, wewe yule twiga Masaki.
Hivi wewe si unaona hata producer Mbunga alivyokuwa mfupi? Yule mwenyewe ni mfupi na yule nani director wetu ni Kagolo ni mfupi vile vile. Kimo ni kimoja, lakini ndugu yangu mtu ukipenda umependa tu. Lakini sasa pale ndugu yangu, yule director wetu yule mwanamke kuna kitu anachokitafuta. Mimi nakwambia. Yangu haya haya.
Yaani wewe kweli akili zako fupi.
Ah. Mie tena
Umeshindwa kutofautisha kati ya producer na director. Director analipwa na nani?
na producer
Sasa, yani hata kama zile zote ni mbegu fupi, lakini yule ana nini? Ana sasampa.
ana sasampa. Hey! Mbona mbegu fupi?
Huduma.
Shoga,
Sija katokea hapa.
tutafurumushwa.
Labda wewe.
Shoga.
Sasa mimi nimekuita huko ili tuzungumze. Unaona hii kambi yote itakuwa chini yako wewe, lakini lengo langu ni moja tu. Mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, ikiwezekana nikuoe kabisa, ili haya mambo hapa kambini na mambo mengine yote ya production. Nataka nifungue production kubwa hapa Tanzania nzima, haijawahi kutokea. Lakini wewe nimepata sifa zako zote, unatosha kuwa katika hizo production kubwa. Kwa hiyo ingewezekana ungebaki basi wewe hivi tu, mimi na wewe, mke wangu, wewe ukiwa mke wangu mimi, basi tufanye mambo makubwa kabisa. Au wewe unaonaje?
Unajua producer, sikutegemea kabisa kama ungeniitia kitu kama hiki hapa. Wewe uliniita nije nifanye kazi yako, na nipo hapa kwa ajili ya kazi na si jambo lingine. Unajua ukichanganya masuala ya mahusiano na kazi, unakuja kutengeneza kitu kibaya sana. Hapa kambini kwako kila siku nagombana na watu kuhusiana na masuala ya mapenzi na kazi. Wanafanya ujinga ujinga tu kwa ajili ya kuendekeza mapenzi. Sasa hivyo leo ukija ukiniambia na mimi tena niingie kwenye mahusiano na wewe, huoni kama tunaenda kuhatarisha kazi tunayoifanya?
Ni nani atojua haya mambo? Kwanza yatakuwa kimya kimya, mimi na wewe tu. Hivi je, tu wewe unahitaji kukaa na mimi kweli? Yaani hutaki kukaa karibu na mimi kwenye mahusiano ili utumie hizi mali, utumie hivi production vizuri kweli? Jambo dogo tu la kukubaliana mimi na wewe kwa mapenzi madogo madogo tu kama haya. Isitoshe mimi na wewe nataka nikuoe, sio nikucheze. Mimi nakuoa, mimi nakuoa.
Nadhani unajisahau. Siku ya kwanza kabla ya kuja huku ulitupeleka kwako ukatutambulisha mke wako. Alafu sasa hivi unataka kuniambia eti niwe mke wako. Wa wapi?
Haya mambo madogo tu. Mimi ni Muislamu bwana, nimeruhusiwa kuoa wake wanne, wake wanne. Sasa wewe utakuwa ni mke wa pili. Wewe huoni kama mtoto kwa bi mdogo, bi mdogo anavyopetiwa petiwa kila wakati?
Wewe ni Muislamu ila mimi ni Mkristo.
Sio nimekuja mada nyingine tena. Wewe Mkristo, mimi Muislamu. Zoezi hilo linakuwa jepesi kabisa. Tunakwenda bomani, tunaenda kwa mkuu wa wilaya, tunafungishwa ndoa, tumemaliza, tunarudi hapa, tunaendelea na majukumu yetu. Mimi nakuwa mume, wewe mke.
Hebu naomba unisikilize. Nimekuja kufanya kazi yako hapa. Hizo habari zako nyingine unazoniletea mimi si wa hivyo. Sawa eh? Hivi mimi nikaolewe Matara? Serious? Siko hivyo. Nimekuja kufanya kazi yako, niache nifanye kazi yako. Kama unaleta habari nyingine tumalizane kabisa.
Basi bana. Sasa sikiliza. Mimi najua tutazungumza hata siku nyingine. Vipi?
Kuna mapungufu yoyote hapa? Yaani labda kwenye production, vyakula nini? Eh?
Kuhusiana na masuala ya production yako sawa. Ila hayo masuala ya chakula kamuulize production manager wako.
Sawa. Basi, hamna shida.
Ila kumbuka, usije ukaniita tena siku nyingine kunieleza huo upuuzi. Na kuheshimu, naomba uniheshimu.
Sawa, unaweza kaendelea na kazi zako. Enyi mizimu ya Wambunga, nimekuja mtoto wenu. Kuna mtoto mdogo ananisumbua sana. Ananisumbua mno. Ndio yeye anasababisha nachelewa kuleta kafara. Ananichelewesha katika kazi zangu. Anyi mizimu ya Wambunga, mizimu ya Wambunga, nisaidieni mtoto wenu, nisaidieni kijana wenu, ili nilete kafara ya damu kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. Ndio.
Umeikosea mizimu. Umeikosea mizimu. Tulikwambia utuletee sadaka, lakini umetuletea sadaka chafu. Wewe mwenyewe ni mchafu. Unafanya mambo ya uchafu kwenye mzimu.
Wakuu, mmeniambia mimi nilete sadaka, na sadaka ndio hii. Mimi naleta sadaka ya damu kwa wakati, na yule mtoto ndo ananisababisha mimi napata hizo shida.
Kelele! Unaidanganya mizimu?
Hapana.
Unaidanganya mizimu?
Hapana.
Unakwenda kufanya uchafu na sadaka zenyewe ulizoleta. Unafanya uchafu kwenye kazi zako. Huwezi kufanikiwa kwa uchafu unaofanya. Usilete sadaka chafu kwenye mizimu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unapaswa kuleta sadaka safi. La sivyo cha moto utakiona. Sawa?
Sawa.
Wewe vipi? Mbona mlangoni?
Director bwana, umetoka kuoga?
Hapana, nilikuwa naosha vyombo huko.
Kuna majibu mazuri director. Ukitoka kuoga na kuwa handsome.
Swali gani? Hebu nianze basi naye kama.
Jamani. Kwani unawahi nini huko?
Wewe. Wewe, sitaki mazoea na wewe.
Director. Sasa mimi nimefanya kitu gani kibaya? Si nimekusifia tu.
Wewe ukiendelea na hiyo tabia yako ya kipumbavu, nitakufukuza hapa kambi.
Na lolote. Na mkate mgumu mbele ya chai bwana wewe.
Sikubali. Siku yani sikubali kabisa. Hii movie, hii movie, hii movie. Yaani safari hii sikubali. Nataka wote niwapige chini. Tomasi, unafika nyumbani na kuanza kumuita mke wake? Hapana. Kwa nini umuite? Wakati mimi nipo hapa pembeni nimesimama. Ina maana kamuita mke wake ili kila kitu nikishuhudie, kila kitu nikione, ili nijue kuwa na mke wake. Inauma sana. Hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ingekuuma. Tomasi. Tomasi.
Dasofi. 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 We Dasofi. We vipi? Wewe una nini? Eh? Wewe Dasofi una nini? Wewe director unajua anakusubiria kule wewe. Vipi, mbona unahema hivi?
Neema, kwani hujaona kitu?
Kitu gani? Sijaona kitu mimi. Embu acha uoga. Mbona mimi nimeingia sijaona kitu chochote hapa? Kwanza umemaliza kusoma skripti zako?
Neema, umeona kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu? Punguza uoga bwana.
Kweli stani.
Director anakuita kule uende ukashuti na washaseti kila kitu. Ushasoma skripti zako? Umezishika?
Ndio.
Twende, director anakusubiria wewe sasa. Fanya haraka, okoa muda.
Bosi, sikiliza bwana. Shika story yako.
Shida nini?
Mimi siwezi kufanya kazi na mtoto wa kike namna hii bwana. Muda wote tunabishana location, tunabishana ndio hiki hataki, fanya hiki hataki, fanya hiki hataki, anajua kila kitu, yeye ndio kila kitu. Mimi siwezi kufanya kazi na watu kama hawa.
Geto, umefikia hatua hii?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu bwana, huyu hawezi kuzungumza kwa sababu upumbavu anaofanya yeye. Umesikia bwana? Yaani huyu anaingilia mpaka kwenye majukumu yangu mimi. Sasa anakuta unamuelekeza msanii anakuja na waka tu. Bwana fanya hiki anakuja na waka eleweki. Huyu wao unampendea msanii huyu. Si unafanya vitu hivi. Kuna sini moja utambele ya kwenye shimo. Tumegombana mpaka kwenye kuifanya ile sini ni masaa rafiki yangu. Sini moja tu rafiki yangu tunagombana na mtu kama huyu.
Sikiliza producer. Tatizo director wako anajifanya kila kitu anakijua yeye. Mimi siwezi kufanya kazi na watu wapumbavu kama hawa.
Sasa Hem, tulia wewe ni mtoto.
Si unamuona? Si unamuona? Si unamuona?
Basi wewe tulia, wewe mtoto wa kiume.
So lakini unaona sasa? Hasi matusi haya.
Nini sasa?
Hasi matusi haya. Haya matusi kwa mimi mpumbavu.
Okay.
Ah, mimi mpumbavu producer.
Sasa tutulie basi tuzungumze. Sasa unataka kupiga kelele mpaka huko wote wasikie.
Natukanwa mbele yako unaona?
Sasa huko wasikie.
Ah, mimi sipendi bwana design bwana, mimi sipendi bwana.
Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi, tulia basi.
Hata kama bwana, lakini kufanya kazi na watu kama mimi siwezi bwana, tunatukana matusi kwenye kazi bwana. Hii ni profession yangu bro. Nimesoma, unajua. Nimefanya kazi kibao, sija kufanya kazi na mtu kama huyu mimi.
Okay, sasa unataka upandishe sauti wasikie huko? Sina tunasuluhisha hapa. Sasa sikilizeni. Mnajua wazi kuwa mimi nimetupa hela. Hela imelala pale. Na hii story ndio story ambayo inakwenda kututangaza sisi. Tunahitaji kupata tunzo mbalimbali, tunahitaji kupata mambo mengi mazuri. Lakini pia sasa hivi YouTube inalipa. Tunataka kupata pesa. Mimi sawa nitapata, lakini wewe utapata jina, wewe utapata jina. Haya mambo ya nini ya migogoro? Nyinyi mnashindwa kukaa chini kuyasolve haya matatizo.
Yaani kiukweli producer, ukiandaa kazi nyingine ukiniita, kama yupo huyu, naomba usiniite.
Hebu
Wewe vipi wewe? Wewe sikiza, usinichukulie hivyo wewe. Mimi mwenyewe sitaki kufanya kazi hata mara moja. Usinichukulie hivyo kabisa mimi. Mimi nifanya kazi kibao, mwenyewe unajua huyu. Na tuzo ngapi nimechukua mimi?
basi imeshisha.
Na tuzo ngapi?
Imeisha hiyo.
Huyu nini bwana, umemtoa unamtoa wapi huyu babu?
Tatizo huyu anaendekeza mapenzi.
Eh?
Hapa location ana demu. Kwa hiyo kutwa nzima wamekaa wanakumbatiana tu wanapapasana, mimi nikae na cheka cheka na huo ujinga. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo.
Umeona sasa? Umeona? Kumbe tatizo nalo wewe. Ili ni tatizo. Ah. Huyu yuko sawa. Siku ninawakabidhi pale niliwaambia acheni mahusiano. Achaneni kabisa nayo mambo. Haya nini sasa?
Sasa
Ah. Tuelewane. Kazi yangu unaimaliza. Shika. Shika bwana. Shika. Upuuzi unaofanya ndio huo umekugharimu. Getu, mimi nakupongeza, hongera. Lakini kikubwa, hebu shirikianeni kwanza. Achaneni na haya mambo. Tufike malengo. Sijui mmenielewa. Kuna changamoto hiyo ya mahusiano. Lakini bado kuna changamoto nilishazizungumza kuhusiana na Sophie na nani ule Neema.
Sasa producer, katika hao wanawake wawili unaowataja, mmoja wapo yule Sophie ndo anatoka na huyu.
huu ni umbea unaotukuleta sasa hivi hapa. Huu ni umbea unaoleta.
Kaka, nimeweka hela pale. Kaka, nimeweka hela. Kumbuka na wewe nimekutumia hela yako. Unidai shilingi 10. Unatambua hilo? Okay. Mimi hao wasanii nitaimaliza mimi. Ila nyinyi mnahitaji kitu kimoja tu. Muyamalize haya ya kwenu. Mmalize kazi ili tuendelee na majukumu mengine. Kila mmoja akimaliza, mtajua nyinyi tutamaliza hiyo project, tutakwenda kwenye mambo mengine. Kama utahitaji kurudi tena au utahitaji kurudi tena, basi haina shida, ila malizeni kazi yangu. Tumeelewana?
Imeisha hiyo.
Okay. Mpaka sasa hivi nimefikia sehemu ngapi? Director.
Ulize.
Sina muulizaje wewe wakati wewe ndo director? Wewe ndo unashika script.
Nimebaki senti 10.
Okay. Malizeni sasa. Kuna jambo lingine?
Wasanii wako wapi?
Si nimewacha huko wanabadilisha nguo. Vipi hujaona kwani huko?
Na huyo anafanya nini hapa? Kwani ana simu?
Anafanya nini? Ule si msanii. Amekuja hapa akaomba nimuelekeze hii sini. Sawa, ili baadaye tusije tukapata naye shida.
Unajua wewe ndo unamfanya awe boga huyu.
Kivipi?
Yaani endelea kumlea kimayai mayai hivyo hivyo. Kwanza nikajua ana sini maana nilikuwa nishaanza kusikia kizunguzungu. Niitie wasanii.
Wewe, kwani kosa liko wapi hapa? Yaani mimi kosa yangu kuja kumuelekeza sini ambayo inayofuata kuja kushuti, unaona mimi tena ninakosa.
Oya, tufanye kazi.
Sasa sikiliza, kabadilishe hizo nguo, jiandae sawa? Ah, poa. Sikiliza wewe. Hapa kila mtu afanye kazi yake na kila mtu achukue majukumu yake. Usiniingilie kwenye kazi yangu. Baki kwenye kamera zako na mimi nibaki kwenye kazi yangu ya kudirect wasanii. Sawa?
Hata ile nilolifanya hapa ni moja ya kazi yangu.
Hivi upoje wewe? Wewe upoje?
Oya, tufanye kazi.
Ah. Olie! Fanya haraka bwana, dushuti muda huu. Seti basi tufanye kazi. Bumu wako yuko wapi? Bumu wako yuko wapi?
Eh! Kwani mimi sijitambui au sijielewi? Mbona makelele sana rafiki yangu?
Utashuti vipi bila bumu hapa? Sauti iko wapi hapa?
Wasanii wenyewe hawajafika. Usiniendeshe bwana.
Ah, sewe kichwa mchungwa sana. Sikujua kama nitakutana na cameraman kama wewe. Yaani sijajua kama nitakuja kukutana na kamera madam kama wewe. Hivi Sophie, una nini wewe? Eh? Yaani leo Sophie umecheza chini ya kiwango kupita kiasi. Sini zote umeharibu. Kila sini unapewa basi cheza hivi unaharibu, cheza hivi unaharibu. Kila kitu unaharibu wewe tu.
Sawa director, nitajirekebisha.
Wewe usiniite director wako. Usiniite director. Niite mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, mimi mwenyewe sijielewi. Kila ninapopambana nashindwa. Sijielewi kabisa.
Hujielewi? Hujielewi? Hivi wewe unajua ni namna gani nimekupambania upate hiyo nafasi? Eh? Hii nafasi haikuwa yako. Nafasi hii nimepambana mimi kwa juhudi zangu ili ukae hiyo nafasi. Na shida yangu nataka ufike mbali sana kisanaa. Nafasi hii haitakiwa acheze mtu mwingine. Ilikuwa nafasi ya Elena. Lakini nikapambana ukakaa wewe. Lakini unakuwa mjinga, unaharibu tu, unafanya kila kitu. Yaani wewe hueleweki, ukicheza hivi huwezi, lia huwezi, kasirika huwezi, hata kuogopa. Eh? Yaani umefanya mpaka sasa hivi camera woman ananichukia mimi. Anaona mimi nakupendelea wewe.
Nitajitahidi sini zinazofuata. Nitapambana.
Na neno lako kila siku hilo hilo. Mwanzo nilikwambia, ukasema nitajitahidi sini zinazofuata. Nikakuacha. Sini ya tatu nitajitahidi. Sikiliza bwana. Usinifanye nikagombana na watu kwa sababu yako. Mimi mpenzi wako nataka ufike mbali. Uwe msanii mkubwa, uwe kioo, watu wote hapa waseme kweli huyu Sophie anacheza. Mbona kwenye mazoezi unafanya vizuri?
Nimekuelewa.
Usiniangushe. Nakupa mara ya mwisho.
Nakupambania, hii ni mara mwisho.
Sawa.
Ukiharibu sini zinazofuata.
Director Sophie.
Wewe nini usiku wote huu?
Nafanya lieso director.
Unafanya lieso? Lieso ya nini?
Kesho tuna shoot director, umesahau?
Wewe. Wewe. Emtoka hapo. Emkalale bwana.
Niende huku huku.
Wewe nitakupiga.
Director.
Emtoka bwana.
Tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea. Kambi yangu imejaa giza.
Umeona sasa? Umeona? Hii ni yote ni kwa sababu ya ujinga wako. Sasa ameshatuona huyu kibelenge. Hapa location kila mtu atajua kama mimi na yeye ni wapenzi. Nenda kalale.
Kwani hatuendi kulala wote?
Ukalale na nani? Hebu nenda kalale huko bwana. Nenda basi.
Moyo unatafuta bega, joto la faraja, lakini kila busu lina ladha ya hofu. Kila ahadi inaning'inia kwa kamba ya kifo. Kuna anayecheka zaidi ya kawaida, kuna anayelia bila sababu usiku. Majina yanapotea kwenye orodha ya cast. Kila aliyesaini ni mkataba kapewa doa la roho. Mchana tunacheza, usiku tunaota. Mikunjo ya uso weki ikigeuka nyoka. Alisema tutang'aa, sasa tunang'olewa. Kila tukipiga teki anapiga hesabu za vichwa. Tutoki wapi tukiwa tumefungwa na mapenzi yanatuunganisha, uchawi unatengua na
Na magumu nayopitia ndani mwa moyoni, na mazito nayoyapitia mimi, na mazito nayopitia mimi Elena hapa kambini.
tunashikana mikono, tunavunja vile.
Nimeona sina mtu mwingine wa kumshirikisha ili nije kwako, kwa sababu umekuwa mambo mengi ukinisaidia. Nahitaji msaada wako sana, na naomba iwe siri, asijue mtu yoyote. Kila nikilala usiku ninaingiliwa, na nikiamka nimeshachafuka tayari,
Yaani unakuwa unaota au ni unaona kabisa?
wala sioti. Ninaona kabisa hivi hivi, macho kwa macho ninaona, na sio mtu mwingine anayeniingilia kimwili kila siku, ni producer ndio anayeniingilia mimi kimwili.
Producer huyu
Huyo huyo ambaye wewe unamwamini ndio ananiingilia mimi, kanigeuza kama mke wake. Naumia mimi, sijui nianzie wapi niishie wapi. Producer Mpunga kanigeuza mimi kama mke wake. Kinachoniuma zaidi, watu wakishajua wataninyoshea vidole. Naumia. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie mimi. Uso wangu nitauficha wapi?
wewe unaitwa kubimbi nini?
Joni, tusichefuane. Mimi sio cha kubimbi. Badala uniulize hapa mimi nimekuja nina nini? Unaniita mimi cha kubimbi. He. Nina yangu mazito. Nina yangu mazito. Haya macho. Haya macho yameona huko.
Yameona nini?
Swadata. Hapa kambini tusipoondoka na watoto, sio Stella mimi. Nimewakuta Sophie na director uchochoroni. Director yuko tumbo wazi, Sophie yuko kifua wazi. Eh? Kama hawajatoka kufanya wale sijui. Na nina uhakika wale wametoka kufanya. Haiwezekani kwa zero distance niliyokutana nayo.
Wewe Stella, wewe haya maneno unatoa wapi? Eh? Wewe mtoto, punguza maneno kwenye mdomo wako, yatakushinda hapa kambini. Uso umeumbwa na haya, we ni mtoto wa kike, kuwa na stara.
Ni macho kodo kodo wewe ndio kodo ya macho. Ukitwa cha kubimba unakataa. Umbea tu.
Toka hapa, nyanyuka. Nyanyuka bana, ondoka hapa.
Alafu siwaelewi wewe na Mchungaji John, siwaelewi. Maana nilivyowakutakuta tatokea jambo hapo. Ndio mimi.
Hebu kwenda huko.
Mbaki sasa hapo mlale hapo kambini.
Yaani yule mkosa nyama na shida yule. Unajua ukishakuwa mbea sana hata nyama huwezi kupata. Yule anakula vizuri lakini hanenepi kwa sababu kila kijumba atakaingia bebe umbea apita anazunguka mtaani.
Hebu achana naye bwana chizi huyu. Hatukumaliza na mada yetu.
Lakini yote tisa, achana na kuingiliwa na director. Chupi zangu za ndani zimeibiwa mpaka peni. John, nanisaidie.
Ah. We, unaenda unazianga au la wasije wakawa labda wanakuibia hawa. Unajua kama huyu cha kubimbi huyu kaja hapa. Aenda akawa mdokozi mdokozi. Unajua tuko kambini. Unapokuwa unaweka vitu vyako unakuwa makini navyo. Si unaelewa? Asije kaka cha kubimbi anavipitia.
Lakini John, mimi nilivyo na mwili wangu yule hawezi kuvaa, zitamshuka. Hivyo mimi kiuno changu unavyoona naweza kuvaa ile step. Sio kweli.
Jama, jama, tunaigiza.
Chuda, Stella, nimewaita hapa kuongelea swala la Happy lililomkuta. Tunafanyeje?
Mimi ninachokiona hapa ni swala la kwenda kumuona. Lakini kabla tujaenda kumuona, lazima tupite kwenye uongozi uliosababisha sisi tukafika mahali hapa kwenye hiyo nani kwenye kambi. Hatuwezi kukurupuka tu. Au Chudo unasemaje wewe?
Kweli mimi naona uko sahihi sana, lakini kwa hali ambayo niliyemkuta nayo kule uani ilikuwa sio nzuri sana, inatisha. Yaani nilipomgusa napumua kwa mbali sana, na tungechelewa tu nasi tungempoteza sisi.
Inaumiza, inasikitisha. Kambi ina matatizo.
Nikisema niwaambie mimi Elena yaliyonikuta ni mambo ya aibu na fedhea. Yaani sitaki hata niwasimulie. Naumia moyo. Nikisema niwaambie kila mtu atanyanyuka ataondoka, hatoitaka kambi hii. Hata mara hii mara moja. Ila nilikuwa na ombi langu. Tupite kwenye uongozi tukamwambie sisi tunaomba kwenda kumuona Happy. Kama kuna chochote kiongozi aweze kutupa. Chuda, ulikuwa unasemaje? Wewe ndio mwanaume.
Mimi ni mwanaume ndio. Nilichokuwa nasisitiza kwanza, tuchange michango yetu ili uongozi kutukubalia, hamna haja ya kurudi nyumbani. Tuondoke moja kwa moja.
Hatuwezi kuchanga kabla hatujapewa ruksa. Kwa sababu aliyetuleta sidhani kama ana taarifa hizi. Lazima tumfikishie hizi taarifa ili na yeye aweze kuziangalia. Je, kuna uzito gani? Ili ikiwezekana aweze kuenda kuongea na producer. Kwa sababu ninachoamini producer anajua chanzo cha Happy kudondoka. Yaani mimi naamini kabisa anajua. Na ndio maana hajali. Na sisi tukiweka mkazo, tukimwambia producer tunataka hiki kifanyike kwa umoja, mimi nakwambia mwenyewe atalegeza. Lakini tukisema tunaenda tu taratibu tu, akisema imekuwa, hatuwezi kufanikiwa
Mimi nafikiri Stella nimekuelewa. Letu ni hili moja, mshikamano katika
Moja.
jambo hili.
jambo hili.
Kweli
Tunachotaka ni utekelezaji, hapana kupepesa macho.
kabisa.
Lazima kipo nyuma ya pazia anachokijua.
Alafu kingine.
Subiri, kuwa makini na usikilize hili. Tunakwenda kwake, hatutaki mjadala, tunaondoka hapa. Tunaenda kumtizama hivi. Atake asitake, lazima tuoe hela tuondoke. Na tutakata jadili mpaka saa ngapi?
Sawa, lakini kuna ushauri ambao nilikuwa nataka nitoe. Tukawaambie na wenzetu pia tushirikiane kwenda kumuona huyo mgonjwa.
Hapa nimekuelewa. Yaani hatuwezi kuondoka peke yetu. Na sila naumia, naongea kwa jazibu kwa juu ya haya yanayoendelea. Hatuwezi tukaondoka wenyewe wote tuliokuja pamoja. Hapana kumwacha mtu yeyote.
Hatuwezi kumwacha mtu. Yaani tukisema tufanye sisi wenyewe kama wenyewe ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa sababu kuna vitu hata kuna baadhi ya watu watakuwa wanajua ile wanashindwa jinsi ya kuongea.
Jamani,
Wewe upo sahihi.
nisikilizeni, tunapoteza muda, cha msingi tuondoke.
Dailene, hebu nenda kwanza kaanze kuambia ili tujue tunafanyaje.
Mimi natangulia. Msikae sana na nyie. Maana tushamaliza hapa ni moto juu ya moto.
Haina shida.
Bwana.
Chuda. Kambi na mambo hii.
Mimi kwani siende kumwambia nani yule?
Director Kagoro. Au
Mimi niende nitangulie tu nikamwambie.
Tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea.
Madam, hapa inabidi tuongee kitu hapa. Tumebakisha sini bado sini 5 ili kazi yetu iweze kukamilika. Na mpaka sasa hivi wanaotukwamisha ni wasanii. Msanii ambaye atakia ashuti sini ya mwisho ni Epi, ambaye naye ndo ameondoka. Kuna wasanii wawili nao hawaonekani kambi. Maana hii kazi inazidi kuwa ngumu. Lakini kama angekuwepo hawa tulikuwa tunazimaliza hizi sini chap tu, tungemaliza. Na kibaya zaidi huyu Sterlingi wa hii kazi ndo huyu ambaye amepotea, hatumuoni.
Sasa tunafanyaje?
Yaani kikweli hii kazi inazidi kuwa ngumu. Ni heri sasa hapa producer aje atuambie tunafanyaje tumalize hii kazi. Sababu tunapozidi kukaa huku sisi bila kufanya kazi tunazidi kupoteza muda. Wewe mwenyewe una
Sasa hivi.
safi vipi?
Safi si.
Vipi? Mbona unakuja huko sisi tunazungumza huko?
Nimeona bora nije kwa sababu kuna kitu ambacho kinanikera sana na kinatumiza sana.
Kinamuumiza nani, sisi au kinakuumiza wewe?
Kiufupi kinatumiza wasanii wote. Watu wanapotea bila sababu. Watu wanapotea bila sababu ya msingi. Producer anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Na hatujui hatima yetu ni nini. Na nyie ndio mmebaki kama viongozi hapa. Inabidi mtuambie hatima yetu ni nini.
Kwani wewe alikuleta hapa ni nani?
Producer.
Sasa wewe si ndio kumfuata na kumuuliza hayo maswali?
Ningemuona mimi ningemuuliza. Lakini mimi nikajua maagizo yote yashawachia nyie, kwa sababu anakuja na kutoka. Sina muda wa kuonana naye, sipati muda wa kuonana naye.
Sisi tumeletwa hapa kama nyie mlioletwa. Tumepigiwa simu tumekuja. Kwa hayo maswali yote ni ya kumuuliza huyo aliyekupigia simu uje hapa, sio sisi.
Chuda, unatupigia makelele. Tunaongea jambo la msingi sana hapa. Sawa eh? Sisi tunachokitaka hapa ni mjiandae, kesho tuendelee na kazi. Haya maswala sijui watu wanapotea, sijui producer haonekani, sijui nini, haya tu sisi. Kama una namba ya simu, mpigie umuulize hayo yote maswali yako. Sawa eh? Na kama hauna namba ya simu, ingia ndani, lala, kesho tufanye kazi tumalize, kila mtu aondoke.
Nisikilizeni. Mimi nimeleta kitu cha maana. Hatuwezi kushuti wakati watu tuko nusu. Ushaona? Sasa nisikilizeni. Wasipoonekana hao watu, tunawabana nyie. Nyie ndio mtajua pa kuwatoa.
Wewe vipi wewe? Wewe ni mpumbavu eh?
Mimi nikisema wasanii wako vizibo unaniona mimi mjinga.
Wewe sikiliza bwana. Habari za kwamba sisi uanze na sisi sio wasanii wanapotea hawatuhusu. Tena usitupigie makelele. Hilo swala msubiri producer wako. Ongea na wapumbavu wenzako. Hapa kambi aondoki mtu paka kazi inaisha.
Kwa si wapumbavu, si ndio?
Hem, toka bwana.
Sawa.
Toka bwana.
Mtaona upumbavu wetu.
Hem, nenda bwana. Huyu vipi huyu? Huyu ni muha huyu eh?
Nakwambiaga kila siku. Wewe unaonaga mimi naongeaga pumba. Huna wasanii hapa, hamna wasanii ndugu yangu.
Yaani kashanivurugia mpaka sasa hivi. Hayo umeona sasa mambo kama haya. Ama asema wasanii wataka waondoke, mara si nini na nini. Sasa hii kazi itaisha.
Hii kazi ishaharibika. Yaani mpaka sasa hivi tushaharibu kazi.
Ila kwangu mimi kazi haijaisha. Tuangalie hali ya kesho. Tupambane mpaka tumalize kazi ili tuondoke tumwagikane na huyu bosi. Sawa?
We hapa ni kumfuata bosi atupe chetu tusepe. Tunafanyaje hii kazi na kati tushaanza kushuti sini nyingi na walohusika huko hawapo?
Tatizo lako Sophie, wewe huelewi. Na watu tupambane ili kazi iweze kuisha. Wewe vipi wewe?
Sophie?
Nani kakuita Sophie?
Umalaya tu kaa gegedu. Sasa sikiliza. Kesho asubuhi amka, pambana na hii kazi uimalize.
Madam. Ah, hii kazi imekuwa na changamoto nyingi sana.
Tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea.
Afu dogo, unajua unazingua wewe. Yaani sijui hata umekuja kufanya nini hapa. Hakuna unachokijua. Sanaa mbovu, ukishika bumu ni matatizo, makorokocho tu yanasikika masikioni. Yaani hata reflector inakushinda, watoto wa kike wale pale wanabeba reflector, wewe inakushinda babu. Unazingua. Mimi nachukia kufanya kazi na watu wazembe.
Yaani sipendi uzembe kwenye kazi zangu.
Ah. Kwa unajiona Beyonce au vipi? Najiona cute mwenyewe. Sawa, hakuna unachokifanya chochote hapa, ni utumbo mtupu. Kazi tunafanya wenyewe hapa, tunakuangalia. Au unajivunia hayo masuali yako na hiyo minyama. Alafu mimi talent, sawa? Muone hichi kichwa kina vitu 393. Alafu mimi nafanya kazi tofauti hata wewe. Wewe tu kwa sababu unaambiwa ametoka Marekani, wewe unajiona wa Marekani, wa Marekani wanakuwa kama wewe. Mtu wenyewe umeokotwa tu mtaani hapo, umekuja kusaidiwa, kinachokubeba hiyo minyama ndio unaona kama watu unawaweza. Sasa ngoja nikwambie, mimi hapa hiyo kazi yako unaonipa. Kwanza mimi sijaletwa kuja kufanya hizo kazi. Nilikuwa nakupima tu nikuone wewe ni mwanamke, ni binadamu au ni mtu gani. Sikiliza, mimi kwanza sina ambacho nachohangaikia nacho. Hunipi kula, hunipi kuvaa, hunipi chochote. Si umeelewa? Ninachokifanya ni kazi yangu. Alafu mimi hapa unavyoniona sijaja mambo swala ya bomswing sijui nini. Nilikuwa na kuchallenge tu kwamba kichwa chako kinafanya kazi, we ni mwanadamu, we una akili, umesoma lakini akili huna.
Hivi unajiamini nini?
Najiamini si mwanaume.
Kwa wanaume gani uliokuwa nao?
Kwa wanawake gani uliokuwa nao?
Ha? Naona tunavunjiana heshima. Hujanileta wewe hapa. Unanisikia vizuri eh?
Ah, wewe umenileta.
Yaani wewe kama umetoka huko kwenye wavuta bangi wenzako usiniletee bangi zako hapa. Tutavurugana sasa hivi, mimi dakika 2 kukutumbua.
Ah. Nani? Wewe nitumbue mimi?
Na kutumbua.
Wewe nitumbue mimi? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho au kwa kisu gani ulicho? Hebu niambie, unanitumbua na chaiso? Eh? Unanitumbua na nini na kisu? Sikiliza nikwambie, we chula tu kama machula wengine. Alafu wewe mzuri tu katika wale wazuri ambao sisi tunaonaga mtaani.
Sasa subiri nitakuonyesha.
Kwenda za we chula tu, uniambii chochote.
Nitakuonyesha. I swear.
I swear. We bwege tu.
Stupid boy.
Asante. Lugha yetu nyumbani huko tunapikia mandazi.
Kwenda bwana wewe.
Naenda ndio. Wewe nani?
Sijui wakoje. Hii kambi ikoje? Mbona sijawahi kuona kambi kama hii? Director, producer mimi wananichanganya tu akili. Nilikuwa na shughuli zangu kibao za kufanya na kuja kukutana na upuuzi upuuzi tu hapa.
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea. Kambi yangu imejaa giza. Jama, jama.
Wakuu, ninaona kazi zangu zinaenda pole pole sana. Sijui nini tatizo. Wakuu, ninaona kazi zangu zinakwenda pole pole sana.
Sijui nini tatizo. Naomba msaada wenu.
Kati ya watu uliokuwa nao
Ndio.
kuna kipingamizi. Ondoa kwanza hicho kipingamizi.
Na kusikiliza ulichonitia huku polini ni kitu gani?
Unajua wewe ndio mtu ambaye anaweza kukwamisha maisha yangu.
Kwa hiyo kama mimi naweza kukwamisha maisha yako, wewe unatakaje yani?
Hivi wewe unachotaka kutafuta kwangu mimi ni nini? Kwangu mimi unachokitafuta wewe ni nini?
Wewe ukijui, nakuuliza ukijui.
Wewe nimewaleta mimi hapa. Sio wewe ndio umenileta hapa. Acha huo upumbavu.
Yaani wewe umenileta, nimekuja mwenyewe. Tena sikiliza nikwambie, yaani hapo ukifanya fyu, mimi nafanya fyu.
Hivi wewe unanijua vizuri mimi? Unanijua vizuri kabisa.
Wewe mimi unanijua?
Unanijua wewe?
Wewe mimi unanijua?
Nisikilize. Kuanzia leo tabia zako za kunifuatilia na hii kambi imesha kushinda, toka.
Yaani nisikilize nikwambie. Taarifa zako zote, siri zako zote ninazo hapa. Alafu hao wote uliotoa kafara wanatosha. Tuliobaki tutaondoka na miguu yetu yote miwili.
Hivi wewe unajichukuliaje kwa? Hivi mimi naweza nikakuchukua wewe nikakubeba nikakuweka begani nikakimbia na wewe kabisa. Mpumbavu wewe.
Jaribu. Jaribu uone. Nakwambia jaribu. Huu ni wembamba wa reli. Treni inapita. Gusa unase. Nakwambia gusa unase. Wewe si mwanaume, wewe si kidume. Umeua watu, umetoa watu kafara. Kambi gani ile? Tena nisikilize nikwambie. Jiangalie, utagharimu maisha yako. Pumbavu.
Yaani katoto kenyewe kadogo dogo kandululu kananipandisha mimi sauti. Wewe Neema. Ah. Ni lazima nirudi tena kwa mizimu. Ni naye huyu. Huyu ni naye. Hodi hodi mizimu ya Wambunga. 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 Hodi hodi mizimu ya Wambunga.
Nimeleta kafara mliloniagiza, nimeleta. Hodi hodi mizimu ya Munga, hodi hodi mizimu ya Munga, hodi hodi mizimu ya Munga, hodi hodi mizimu ya Munga.
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea. Kambi yangu imejaa giza. Jama, jama, mikono juu tukiomba nusura. Tunabusu, tunagombana, tunadogoka. Tulikuja kuigiza, tunaachwa kwenye madhabahu. Uchawi unatengua nadhiri. Tunashikana mikono, tunavunja vile viapo.
Kama nilivyowaambia, yaani kilichobakia hapa ni kuondoka.
Tunasema kwa sauti moja, hatutakuwa.
Tulikuwa 10, Tumebaki watu watano, na sisi wenyewe watano tuliobaki. Yaani kama nisingejitahidi basi wote tungekuwa tushakufa.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Yaani kweli kiongozi wetu katuleta huku kuja kutufanyia madudu. Aisee, yaani mimi jamani, mimi naona hata muda sio wa kupoteza. Tuondokeni.
Kweli rafiki yangu. Asante Neema kwa kunilinda. Ningeshakufa mpaka sasa. Ila umeniokoa. Nakushukuru.
Jipigie mimi magoti, mshukuru Mungu.
Leo hii mimi nimekuwa mzima.
Sisi tulikuwa tumeingizwa kwenye njama, tena njama ambayo haihusiani hata na sisi. Yaani yule producer yeye ndio chanzo wa mikasa yote.
Neema, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa maono yako. Yaani mimi hapa ndio angejua kunigalauza mpaka basi. Mimi nasema asante, Mwenyezi Mungu akubariki kwa maono yako.
Sikilizeni, hatuna muda wa kupoteza, tuondokeni wasije kutukuta hapa.
Twendeni.
Mbele sana baba, maana kutembea kwa miguu ndio napata wepesi kabisa. Ndio sana kuja huku. Baba twende ukafanye kazi kwa baba tu tena mwanzo na mwisho.
Haya. Tushaachiwa nyumba hii. Tunafanyaje?
Ila mimi naona yule mzee ni mchawi.
Kwa nini?
Hivi haya mambo yalikuwa yanaendelea humu ndani, wewe unaona yako sawa? Sio jambo la kawaida hili.
Mimi mara zote nilikuwa siamini mambo ya ushirikina. Lakini kwa yaliyotokea kambi hii, kwenye nyumba hii, mjengo huu, naamini kabisa kuwa uchawi upo. Na huyu mzee ni mchawi, ni mchawi tipikali.
Unajua hakuna kitu ambacho kimenishangaza mimi. Kupotea kwa wasanii. Msanii kapotea wa kwanza, hatujajua yuko wapi. Akapotea msanii wa pili, hatujajua yuko wapi. Akapotea msanii wa tatu. Afu ule mzee ukimpiga simu wala hajali, anakwambia tu nakuja, nakuja, msiwaze, nakuja. Kilichokuja kunidhibitishia kuamini kuwa yule mzee ni mchawi, siku aliyodondoka epi chooni. Amedondoka, anapigiwa simu, kuna mtu kadondoka chooni, anaumwa, yuko hoi. Yule mzee anakwambia nakuja, nakuja, mpaka wasanii wenyewe wakaamua kumtoa hapa yule msanii.
Tuachane nayo. Hapa tujue tu tunafanyaje. Hapa hamna kazi tena.
Mimi nina wazo. Nilikuwa naomba nikushirikishe na wewe kama hautojali, lakini wazo langu la kwanza, tuondoke hapa. Na tukiondoka hapa tuende tukafungue kampuni yetu, yani mimi na wewe. Na ninakuhakikishia kama utakubaliana na wazo langu, nina bonge la story. Yaani hiyo story kama tutaipiga vizuri mimi na wewe, tukainyoosha, nakwambia haki ya Mungu tunakwenda kuishika hii Tanzania nzima. Bonge la story kwa uwezo wako wewe wa kushoot na kuedit, na mimi kwa uwezo wangu mimi wa kudirect. Ile kazi hata Titanic ikasome. Na moja kama Titanic na nyingine ipo kama ilivyo Apocalypto ile. Hey,
Hivi mimi nikafanye kazi na wewe? Eh? Hii inaingia akilini kweli? Hivi wewe ulivyo mbishi, hapa tu tulikuwa tunafanya kazi tunalumbana kila siku. Unaelekezwa hiki usikii, unaleta nani zako sijui. Mimi nawezaje kufanya kazi na wewe ndugu yangu? Ah, hapana.
nisikilize. Wewe mwenyewe umesema kama hapa kulikuwa kuna matatizo. Mimi huu ubishi najua kabisa huu haukuwa ubishi wa kawaida. Huu ubishi huu kulikuwa kuna mkono wa huyu mzee. Huyu mzee alitupiga sisi kichwa akatuzunguka. Sisi tulirogwa, ndio maana tulikuwa hatuaminiani mimi na wewe. Lakini kama tutatoka kwenye hii kambi tukaenda sehemu nyingine kwenye usalama sahihi, tunafanya kazi. Amini, I swear nakwambia tunafanya kazi.
Sikiliza bwana. Mimi swala la kufanya kazi na wewe hapana. Yaani siwezi, hapa kwenye kichwa kilikuwa kinaniuma. Nilikuwa navumilia tu kwa sababu ndo tayari nishakubali kufanya kazi ya watu. Lakini siwezi kufanya kazi.
Sikiliza madam, mimi hapa kwa sababu umekataa kufanya kazi na mimi, mimi naondoka. Naenda kuchukua begi langu niondoke zangu. Sababu nishapigiwa simu muda mrefu tu. Nikitoka hapa naenda kwenye kambi nyingine huko kwenda kushuti. Na yule mzee tumempigia simu atutumie pesa, mpaka leo hajatutumia. Ila mimi nishatumia kinauli changu hapa mfukoni. Nachukua begi langu Mkuranga, sasa hivi naondoka zangu. Sasa wewe kama utaendelea kubaki kuilinda hii nyumba ya mzee mpaka aje kukupa pesa yako, sawa. Ila mimi naondoka zangu. Ila kama utakubali tutumie kinauli hiki tuondoke zetu hapa.
Oya, sikia babu. Mimi mwenyewe nauli ninayo. Kwa kama vipi tukiamshe? Yaani nikae hapa mimi ningoje kutolewa kikoa?
Njama, njama, tunaigiza, kumbe ndo kafara.
Sasa
Tunalia, tunapenda, tunapotea, kambi yangu imejaa giza. Njama, njama, mikono juu tukiomba nusura, tunabusu, tunagombana, tunadondoka,